السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الأكارم، لقد رأينا من بعض الإخوان التوسع في تتبع الرخص، وهذا مسلك خبيث حذره العلماء قديما وحديثا، والمراد بها رخص الفقهاء وزلاتهم في فتاويهم، وكل ما كان خلاف الدليل على القول الراجح. إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salam kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii kuihusia nafsi yangu kadhalika na kukusieni nyinyi katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo insha Allah tutakumbushana kuhusiana na jambo muhimu ambalo wako nalo baadhi yetu, nalo ni kutawasa na kupanua uwanja katika kufuatilia na kuchukua ruhusa au wepesi ambao unapatikana katika baadhi ya fatawa za wanawachuoni. Baadhi ya watu wamekuwa ni wepesi wa kufuatilia rukhas, yale mambo ambayo yeye anayakini juu ya nafsi yake kwamba mambo hayo sio yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaruhusu, kwa kuwa baada ya kulifuatilia jambo akaona ya kwamba wengi katika wanawachuoni wamelikataza au kauli yenye nguvu katika masala hayo ni kinyume na vile ambavyo yeye anafanya au ameshawahi kufanya au amewahi kutoa fatwa jambo hilo, basi kwa kule kufuata hawa na matamanio ya nafsi yake anachukua kauli nyingine ambayo yeye anaamini kwamba kauli hiyo ni kauli marjuh, ni kauli isiyokuwa na nguvu, au ni kauli ambayo aliteleza mwanawachuoni ndani yake, basi ataifanyia kazi kwa kuwa inaendana na matamanio ya nafsi yake. Na swala la kuteleza mwanawachuoni ni jambo lipo, na Mtume alayhi salatu wassalam alilichelea kwamba litatokea katika umma huu. Akhraja al-Imam At-Tabarani rahimahullahu ta'ala an Muadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna akhwafa ma akhafu alaykum au ala ummati thalath. Mtume alayhi salatu wassalam anasema hakika miongoni mwa mambo ambayo nayachelea na kuyahofia juu yenu ni mambo matatu. La kwanza akasema ni zallatu alim, kuteleza kwa mwana wa chuoni, akateleza na kutoa fatwa ambayo haiendani na usawa, kwa sababu hilo linapelekea watu kumfuata katika kosa hilo. Kadhalika akataja na mengineyo kama jidalul munafiq wa fathu dunya, na kufunguliwa dunia, watu wakatawasa katika kuitafuta dunia na kusahau dini yao. Lakini mahallu shahid qala alayhi salatu wassalam zallatu alim, anachelea juu yetu kuteleza kwa mwana wa chuoni. Kadhalika Umar ibn al-Khattab, atharia ametaja al-Imam Ad-Darimi, alikuwa akimwambia mtu mmoja anaitwa Ziyad, akamuuliza hal ta'rif ma yahdimu al-Islam, je, wewe Ziyad unajua Mambo ambayo yanavunja Uislamu? Qala la. Qala zallatu alimin wa jidalul munafiq wa hukmu al-a'immati al-mudhillin.
Akamwambia katika mambo ambayo yanavunja Uislamu ni zalla, kuteleza kwa mwanawachuoni, kadhalika na kujadiliana munafik kwa kutumia Qur'an na hukumu wanazozitoa maimamu ama viongozi waliopotea. Kwa hiyo Umar al-Khattab anatuwekea msingi ya kwamba Uislamu unaweza kuvunjika kwa sababu ya kuteleza kwa mwanawachuoni. Sasa itakuwaje itakapokuwa Muislamu kazi yake yeye ni kufuatilia sehemu ambazo wameteleza wanachuoni katika sehemu hizo, alafu ndo akazifanyia kazi? Tatabu'ur rukhas ni jambo baya, na ndio maana utawapata baadhi ya Waislamu hasa vijana wakawaoa wanawake wajawazito, mabinti ambao wao wamewapa ujauzito kwa kisingizio ya kwamba wapo baadhi ya wanawachuoni waliruhusu kumuoa mwanamke mjamzito ambao ujauzito huo umetokana na wewe. Wanafanya sana, wakaona kwamba ni jambo la halali pasi na kuangalia wanawachuoni waliweka masharti gani katika masala hayo. Kadhalika tukawapata baadhi ya Waislamu ambao huoa mabinti pasi na mawalii, kwa kuwa amewahi kusikia kwamba kuna baadhi ya wanachuoni katika madhhabu ya Abu Hanifa wameliruhusu jambo hilo, akamuoa binti wa watu pasi na wali, jambo ambalo yeye atakapofikia kumuozesha binti yake, binti yake akaja ameolewa pasi na ridhaa yake, hawezi kukubali, kwa maana moyo wake haukubali hukumu hiyo, lakini yeye kuna kitu ambacho amekitaka wakati huo, kwa sababu anampenda binti huyo na hakuna namna ya kumuoa isipokuwa kwa wali, na wali amemkataa, atamuoa pasi na wali. Kadhalika wengine wakaoa pasi na mashahidi. Pia tunawaona baadhi ya Waislamu wanaokwenda kuchukua mikopo katika mabenki ambayo wao wanayaita kwamba ni mabenki ya Kiislamu, na hali ya kuwa anayakini ndani yake kuna riba au baadhi ya miamala, ukasikia kwamba hapa kuna mudharaba wa Kiislamu unapatikana katika benki hiyo, watu wakachukua pesa, lakini wanajua kwamba jambo hilo halifai, na ukimwambia fulani na fulani na alani katika wanachuoni wamelikataza jambo hilo, wanasema lakini tulisikia kuna baadhi ya wanachuoni, kwani ndio jambo lao. Akija kukuuliza jambo kamwambia halifai, atakuuliza hamna, je, hakuna khilafu ndani yake, hakuna mwanachuoni? Lengo lake ni kufuata alhawa wa tatabu ar-rukhas. Qala adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala fi siyar, man tatabba'a rukhas al-madhahib wa zallat al-mujtahidin faqad raqqa dinuhu. Anasema al-Imam adh-Dhahabi, yoyote ambaye atakuwa kazi yake ni kufuatilia fuatilia zile rukhsa zinazopatikana katika baadhi ya madhahib au sehemu ambazo wameteleza wanachuoni, yeye ndo afanyie kazi, mtu huyo dini yake itakuwa imekuwa dhaifu, itadhoofika dini yake. Kadhalika al-Imam al-Auza'i rahmatullahi ta'ala alayhi anasema, man akhadha biqawli al-makkiyina, yoyote yule ambaye atachukua kauli za baadhi ya wanachuoni wa Makka walioruhusu jambo la mut'a, man akhadha biqawli al-makkiyina fil mut'a walkufiyina fi an-nabidh, yoyote ambaye atachukua kauli za baadhi ya wanachuoni waliojuzisha ndoa ya mut'a, ndoa ya muda. Na kuna baadhi ya tena watu wanaojinasibisha na ilmu katika baadhi ya miji, mtu akasafiri akaenda Saudia au Yaman akamwoa mwanamke na yeye ana yakini ya kwamba hawezi kurudi naye katika nchi yake, akamwoa akakaa naye mwaka mmoja, alafu akampa talaka. Wako wanaofanya hivyo. Jambo la talaka kwa sababu ni jambo anaweza kutoa tu, kwa hiyo anaona kwamba baadhi ya wanachuoni wamejuzisha katika hali kama hiyo, wakatawasa katika mlango huo, na hali ya kuwa hakuna dharura ya kufanya hivyo. Kwa yoyote ambaye atachukua kauli ya baadhi ya wanachuoni katika kuruhusu muta au kuruhusu pombe, kwa sababu baadhi ya wanachuoni wa mji wa Kufa waliruhusu hilo, ikiwa ni pombe ya kuvumbikwa inayotokana na tende mathalan au inab au zabib, akachukua kauli ya watu hao, au walmadaniyina fi samaa au alghina, au akachukua kauli ya baadhi ya wanachuoni wa Madina katika kuruhusu mziki na mfano wake. Anasema mtu huyo faqad akhadha sharra, mtu huyo atakuwa amechukua, ameingia katika jambo la shari. Kadhalika man akhadha fil buyu'i ribawiyya, hukumu ni kama hiyo kwa wale ambao wanachukua kauli za baadhi ya wanachuoni kwenye biashara ambazo zinaingia riba ndani yake. Anajua kama muamala huo haufai, lakini tayari kuna baadhi ya wanachuoni ambao walifungua kijimlango, anachukua kauli zao. Wa fi talaqi, kadhalika katika masala ya talaka, wa nikahi tahlil, na ndoa za mwanamke ambaye ashapewa talaka tatu, unajua haifai kumuoa tena, lakini kwa sababu unampenda unafanya hila na ujanja wa kumtuma mtu akamuoe waachane ili wewe umuoe. Kuna baadhi ya wanachuoni tawasau fi dhalika, wamefungua mlango katika hilo, mtu kazi yake ndio kufuatilia fuatilia kauli kama hizo na kuzifanyia kazi. Qala rahimahullahu ta'ala, washibaha dhalika, na mfano mambo kama hayo, faqad ta'arrada lilfasad, Mtu huyo atakuwa ameingiza dini yake katika uharibifu na kuporomosha dini yake. Fayambaghi likulli muslim an yatawarra lidini, natakikana kila muislamu ajichunge katika dini yake. Kadhalika wayajtaniba amma yuqi'uhu fi al-labsi wash-shak, na muislamu ajiepushe na yale mambo ambayo yatampelekea katika kumuingiza katika mashaka, kadhalika katika kutatiza. Chukua jambo ambalo liko wazi kwa dini yako, kwa sababu alhalalu bayyin walharamu bayyin. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول العلامة ابن حزم رحمة الله تعالى عليه. Ibn Hazm rahimahullah ta'ala anasema, alikuwa akitaja baadhi ya makundi ya watu, akasema wa tabaqatun ukhra, na kuna kundi jingine, wa hum qaumun balagat bihim riqqatu ad-din wa qillatu taqwa ila talabi ma tuwafiqu ahwaahum. Akasema na kuna baadhi ya watu ambao kumewafikisha ule udhaifu wa dini yao na uchache wa uchamungu wao umewafikisha katika kutafuta yale ambayo yanaafikiana na matamanio ya nafsi yao, kwa sababu ya ule uchamungu ni mchache. Mtu anaweza kuwa anaitakidi ya kwamba haifai kufanya jimaa na mwanamke ambaye umempa talaka, kwa maana ukishafanya naye jimaa ndio umemrejea. Inaweza kuwa anaitakidi hivyo, lakini kuna wakati atakapoona kwamba jambo haliko hivyo, anatamani kinyume na hivyo, basi atachukua kauli ya wale ambao wanaona atakufanya naye jimaa pia hujamrejea. Wako watu wanafanya hivyo. Kwa hiyo wanachukua katika dini yao yale ambayo yanaafikiana na nafsi zao, basi na kujalisha ni nani aliyesema kauli hiyo na kauli hiyo ina maslahi gani. Fahum yaakhudhuna ma kana rukhsatan min qawli kulli qa'il, basi wao kazi yao ni kuchukua yale ambayo ni mambo ya rukhsa, mambo mepesi ndani yake, kwa kauli yoyote ambayo yule amesema. Muqallidina lahum, na hali ya kuwa wanafuata jambo hilo kwa upofu pasi na hujja. Ghaira talibina ma aujabahu Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wao si wenye kutafuta yale ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameyawajibisha wala mtume wake alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wako watu wa sampuli hii na ni wengi katika jamii zetu, na baadhi yao wanajinasibisha na da'wa, ikawa kazi yao ni kufuatilia lile jambo ambalo yeye anaafikiana nalo, lakini itakapotokea jambo hilo liko kinyume na yeye katika wakati fulani, hatufanyia kazi fatwa hiyo. Hiyo ni tatabu rukhas, walidhalika qil man tatabba'a ar-rukhasa tazandaq. Na ndio maana imetangaa kauli kwa wanaochuoni wanasema, yoyote ambaye kazi yake ni kufuatilia fuatilia vile vijiruksa katika sheria, kwamba baadhi ya wanaochuoni wamefungua mwanya, hakuna khilafu hapo, mwenye kufanya jambo hili atakuwa zindiq. Qala Ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala, hadha ijma'un la a'lamu fihi khilafan. Anasema Ibn Abdul Barr, na jambo hili la kwamba haifai kufuatilia fuatilia rukhsa, jambo hili ni kwa ijmaa ya wanawachuoni, na anasema mimi sifahamu ndani yake kwamba kuna khilafu baina ya wanawachuoni kuhusiana na jambo hili, kwamba ni jambo la haram, halifai kwa sababu linaharibu dini ya mtu. Wa sababu dhalika kulli huwa tahqiqu shahawatihim, na sababu ya mambo kama haya ni watu mtu kutaka kufuata yale matamanio ya nafsi yake. Kadhalika na wengineo inakuwa ni ridha al-amma wal khas, anafanya mambo hayo kwa ajili ya kuwaridhisha watu, watu waone kwamba yule hana shida, unajua shekhi fulani hana shida, jambo hilo ukimletea anaona pia linafaa, hatakupa kauli fulani. Kuna watu kazi yao ajua kwamba jambo hili halifai, lakini kwa ajili ya kuwaridhisha watu fulani kina alani, basi atatoa hukumu ambayo yeye anayakini kwamba kauli ile ni kaulu marjuh la dalila alayhi, au ni jambo ambalo ittafaqa alulama ala butlani, lakini maadam kuna kaulu shadh, kuna kauli ambayo imepokeka baadhi ya wanachuoni walioteleza, ataifanyia kazi. Jambo hilo ni jambo la hatari na hatutakani kufuata matamanio kwa sababu yatatutoa katika dini. Yaqulu azza min qail wala tattabi'il hawa fayudhillaka an sabilillah, na wala usifuate matamanio ya nafsi kwa sababu natija yake itakutoa kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi innahu ghafurur rahim. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih ahwala wulati umurina wa kuffa 'anna sharra sufahaina. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.